Bwana, safi sana ndugu watangazaji, nimefurahi, tamasha limeenda vizuri, nyi wenyewe mmejionea. Upande wa pili tumewaweka kote kote, tumewafunika, nyi wenyewe mashahidi. Kwanza kabisa mi mtu wa mpira, shaelewa eh? Mi mtu wa mpira, ila kuna baadhi ya watu wa Simba, naamini kuna baadhi ya watu wa Simba lakini ambao sio wa mpira, ili kufungwa ili goli limewanyong'esha, lakini mimi haijanyong'esha. Niulize kwa nini? Kwa sababu leo ni siku ya Simba Day. Maana Simba Day sawa, kubwa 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 ni kuangalia timu ya msimu mpya kuelekea msimu mpya, sawa. Kwa mimi kama mshabiki na mpenzi wa Simba, sawa, na mwanachama wa Mtoni Mtongani pale, timu yangu
Mzee, mbona unaonekana kama unajitetea hivi kufungwa kwa leo? Mimi sitaki kuamini kwamba mmekuja hapa kwa sababu ya kufungwa. Serious?
Brother, tumefungwa lakini timu tunayo, tuna timu nzuri kwa sababu hii moja brother, goli lenyewe alopata Mazembe na deflection. Unaelewa? Sio goli la kusema na bahati nzuri hii mechi labda ingekopo sisi tukifungwa tunapoteza, lakini hii mechi hatupotezi chochote. Hii ni friendly match. Ingawaje hii friendly match imepigwa katika tamasha letu la Simba Day. Sasa ndio maana nikakwambiaje, kwa mtu anayejua mpira, mimi nimekuja kuangalia timu ninayo.
Nikukumbushe kitu kimoja bro, katika siku ya Mwananchi mashabiki wa Simba wengi sana waliwabeza sana Yanga kwa kupoteza hapa dhidi ya Zanaco.
Si unaelewa pointi ya msingi
Wewe leo pia umepoteza mzee.
Unajua kwa nini tuliwabeza Yanga? Kwa nini tuliwabeza Yanga? Mashahidi mliona. Mashahidi mliona. Jamaa zetu wamepoteza, lakini na mpira wamefanyaje? Wamepigiwa. Lakini sisi mpira tumecheza. Ila sasa kocha wetu kama angetaka ushindani, hii mechi sisi tusingefungwa. Labda wale Mazembe wangepata pointi moja, sisi tungechukua pointi moja kwa sababu moja.
Mchezaji gani amekukosha leo?
Baba Sadio Kanute. Sadio Kanute, fundi mashine ya kusaga. Kulia ipo, kushoto ipo, katikati ipo, mbele ipo. Babu yule ndo man of the match wa Simba Sport Club leo, au nimekosea wanangu? Sadio Kanute, mimi mtu wa mpira, mimi mtu wa mpira brother. Nimekuja kuangalia nini timu na kufungwa kumechangia na nini brother? Baada ya kocha kutaka kuangalia ili mtu kesho asilalamike. Lakini hii mechi nimekwambiaje, mimi mtu wa mpira, kama kocha angetaka kweli kazi kazi, Simba ipate matokeo pale Mazembe angekuwa ametoka na pointi moja na sisi tumegawana pointi. Baada sasa ya kumtoa Sadio Kanute kamuingiza Mkude, Jonas Mkude, au sio? Akamtoa Tadeo Lwanga akamuingiza Erasto Nyoni. Si unaelewa? Yaani ile lengo alikuwa anataka wale wacheze. Si unanielewa brother? Eh? Kafanya sabu kibao ambazo zile sabu zilikuwa sio za nini?
Yani kila mtu
Sababu unaongea huko eh?
Kila mtu. Kwa sababu alimtoa nani? Alimtoa nani huyu? Alimtoa Morrison akamuingiza chama mpya. Mnamjua nadhani au nimtaje? Anaitwa Pape Ousmane Sakho.
Neno la mwisho kwa mashabiki wa Simba.
Neno la mwisho kwa mashabiki wa Simba, mimi nawaomba leo wasitoke kinyonge, wasiingie unyonge kama watu wa mpira wananielewa. Leo watoke kifua mbele kwa sababu hii moja brother. Simba timu tunayo brother.
Najua makosa yako wapi kwa wachezaji, na imani tarehe 25 Yanga wajiandae, wachezaji wetu ni wazuri, Simba iko vizuri. Kufungwa tumefungwa na timu kubwa. Timu ya TP Mazembe imechukua klabu bingwa mara 5. Sisi hatujawahi kuchukua, ni wakubwa. Yaani sisi hatuoni chochote kibaya kwa kufungwa goli moja. Ingekuwa Yanga angefungwa zaidi hata ya 5. Lakini kwa sababu ukomavu wa timu ya Simba, Simba iko vizuri brother.
Walipofungwa Yanga siku ya Mwananchi mliongea maneno mengi sana. Leo mmefungwa nyinyi. Kwa nini kwenye matamasha yenu makubwa kama haya mnapoteza michezo hii? Nafikiri mashabiki mtakuja tena kwa imani kuja kucheza, kuja kushangilia timu yenu katika matamasha yanayofuata.
Mashabiki brother, mashabiki tuna imani kubwa sana na Simba. Simba ni timu kubwa sasa hivi. Unapozungumzia Simba unazungumzia level kubwa sana. Tunakaribiana na TP Mazembe. TP Mazembe wangekuwa wakubwa zaidi zaidi kuliko Simba, wangetufunga zaidi ya goli 3. Lakini kwa kuwa na timu ya Simba ni komavu, iko vizuri kimataifa, ndio maana ametufunga goli moja.
Mchezo wa leo tumepoteza, tuna nini cha kujifunza leo?
Mchezo kupoteza kwa leo, ndio maana tunasema kwamba Didier Gomes anajua anachokifanya, kwamba tumefanya nini na mpaka sasa hivi tumepungukiwa sehemu gani, atapanga kikosi kizuri, kikosi cha kwanza vizuri kabisa.
Ukitoka hapo unakwenda kuoga.
Nikitoka hapa naenda kuoga vizuri kabisa, naenda nyumbani kwa sababu Wangekuwa wameshinda wenzetu kule na sisi tukafungwa huku, tusingekunywa maji. Tusingekunywa maji. Kwa kuwa wenyewe wamefungwa na sisi tumefungwa. Sisi hakuna tulichopoteza, sio kwenye klabu bingwa, sisi ni bonanza. Sasa wao wamepoteza, wamepigwa nje ndani. Sasa nje ndani, yani wao hawana cha kutuambia sisi wala kutucheka sisi, hawatucheki chochote.
Wamesema hasira zao watakuja kuzimalizia tarehe 25.
Hawana uwezo huo brother, hawana uwezo huo kabisa. Hii Simba level kubwa sana, sio level ndogo, sio level ya Yanga. Tarehe 25 tunapokuwa tunahitaji kombe, sisi ni wabaya, ni wazuri vibaya mno. Kombe wao, sisi tunachukua kombe mbele yao.
Asante sana.
Imekuwa sio kawaida klabu ya Simba kwenda vizuri afu mwishoni kupoteza mchezo na ama kuharibu mchezo.
Nashukuru sana.
Unadhani leo tatizo lilikuwa ni wapi? Mwanzoni wameanza vizuri, mwishoni wameharibu.
Kocha alikuwa na testi mitambo yake vizuri. Na mitambo ametesti, ameona wapi mtambo ambao umeluzi. Sasa pale palipo luzi, kocha Gomez anajua, ni msomi, ni mtu msomi sana. Sio sawa na kocha wa Yanga ambao ni PhD lakini ametolewa.
Nilijua kabisa kwamba wale hawana timu yenye uwezo wa kucheza kwenye mashindano ya kimataifa. Wamepata bahati. Yule tajiri wao Gablis yule.
GSM.
Yule naye Gablis yule Mwarabu Galibu anajitahidi, anawaletea wachezaji wao wenyewe tu waje, ameletea wachezaji mara sio ATC hawana. Sasa unategemea unapata matokeo wapi? Wamevuna walichokipanda na yani mimi hivi ninavyokaa hapa na ndugu yangu huyu, nataka nijue si anaingia ndege saa ngapi, niende pale uwanjani nikampokea Haji Manara, nimwambie kwamba Simba ni timu moja kubwa sana, tulikuwa tunapata matokeo kwa akili zetu wenyewe binafsi, sio wewe ulikuwa unaleta matokeo katika Simba Sports Club.
Lakini hamchekani sasa hivi, maana tamasha ndio hili, mmetia doa kitumbua kimeng'ang'a ng'ang'a.
Na mmeujaza.
Amna, sisi tumefungwa na timu bora kubwa sana barani Afrika, TP Mazembe. Wao wamecheza na nani? Sisi tumecheza na Mazembe. Mazembe unajua ni bonge la timu barani Afrika.
Unataka kusema timu waliocheza na Yanga sio timu bora sana?
Haina lolote ile timu tungecheza na sisi wangekula hata goli 7 dada yangu. Hao wamecheza, sisi tumecheza na timu moja kubwa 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 sana barani Afrika, ndio maana dunia nzima, Afrika nzima leo ilikuwa inaangalia Mazembe iko wapi.
Lakini mlitamba sana, mtaenda kuambia nini watu?
Hamna, sinajulikana sisi Mazembe tushacheza nao mechi nyingi sana, mechi nyingi sana. Kwao wanatufunga hapa, tukija nao sana sana sare. Mazembe kama Mazembe sisi hatujai kupata matokeo ile sawa sawa kwa Mazembe. Sisi tunaona leo tumewasha mitambo, tulikuwa tunaangalia kikosi chetu kiko vipi. Mazembe katika 10 bora Afrika wapo na sisi vile vile tupo. Kwa mbele safari sisi huwezi kufananisha na wale jamaa zetu. Raundi ya kwanza tu chali. Ukimbeba chizi lazima uchafuke, na kweli tumechafuka dada, aibu.
Weekend inayokuja, weekend.
Simba ya bila Chama, bila Miquissone, unaiona wapi sasa? Yaani kama ndio mmeanza kutepeta tepeta hivi.
Alalalala dada hatari. Leo nimepata bahati kuangalia tu wachezaji wangu wanaocheza. Ukiangalia yule pale, ukimwangalia yule pale gearbox machine Saido anacheza mpira wa kasi, mpira ulipokuwepo upo, akai na mpira, akikaa nao tukawachia, akikaa nao kawachia. Ukija ukiangalia aliochukua nafasi ya Miquissone, yule dogo Banda Peter, mnyama atakushokela Malawi, anacheza kwa kasi, anakimbia. Ukija ukiangalia Sakho Asumani Pape, Propela machine, uchezaji wake tofauti kabisa na Chama pamoja na Miquissone. Walikuwa wachezaji wetu, lakini sisi kadri siku tunavyokwenda tunakuwa na tunabadilisha uchezaji wetu. Tumepata bahati, tumepata wachezaji wenye umri mdogo wanakimbiza, na ndio maana Mazembe kadri muda leo ulivyokuwa unaondoka wao sana sana ndio walikuwa wanachelewesha mpira tu dada.